Ziara yangu nilianzia jana mkoa wa Dar es Salaam, maeneo ya kituo cha Landing Station ya Seacom kule baharini. Ni mkongo wa mawasiliano unaotokea baharini na unaotoa huduma kwenye makampuni ya huduma mbalimbali kama Vodacom, Tigo, Airtel, TTCL, lakini mashirika ya umma, mabenki yote yanaweza kupatiwa huduma kutokea kwenye ule mkongo wa bahari. Lengo ni kuona kwa kiasi gani tayari kama nchi tumeweza kutekeleza matakwa na matamanio ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa jana nilikuwa pale Dar es Salaam na imeenda vizuri. Tumeona wenzetu pale wanafanya kazi kubwa sana, na sisi kama serikali pia tuna mashirikiano yao ya moja kwa moja, tunategemeana kwa sababu kuna umbali wa miundombinu ambao wao wamefika, lakini sisi kama TTCL na kama serikali hatujafika, na kuna maeneo sisi kama TTCL serikali tumefika, lakini wao hawajafika. Lakini vile vile kuna mashirikiano na miundombinu ya mashirika ambayo yako nje ya nchi kama South Africa, na wenyewe vile vile wanatuhitaji sana kuona kwamba wanaunganika katika mkongo wetu wa taifa. Lengo ni kuona kwamba sasa tunaendelea kufanya muunganiko wa haya mawasiliano yanakwenda mbali zaidi. Lakini leo nimekuja kwenye mkoa wa Pwani na nikaweza kutembelea kwanza vituo vyetu hivi vya mkongo wa taifa cha pale Chalinze, namna ya kuona kwanza mashirikiano ya wizara tanzu za serikali, wizara ambazo zinaweza kutegemeana kwa namna moja ama nyingine, miundombinu ambayo kama Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari tungeijenga, tungeweza kutumia fedha nyingi za serikali kupitisha nguzo ili kuweza kusambaza huu mkongo wa taifa, lakini tumeweza kutumia miundombinu ya TANESCO ambayo hiyo hiyo imeweza kuleta huduma ya umeme, lakini sisi tukapitisha optic fiber yetu pale ambayo sasa imepita chini ya ardhi ikaingia kwenye vifaa vyetu na sasa kuendeleza kusambaza huduma ya mawasiliano kwa kaskazini, upande wa kaskazini kwa maana ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha, kote kule wanapata. Lakini vile vile kwa upande mwingine mkongo ukatambaa kuelekea Morogoro mpaka Dodoma, makao makuu ya nchi, kote mtandao unapatikana. Na baada ya hapo nikaweza kujionea pia mfano wa minara ambayo imejengwa mingi katika mkoa wa Pwani, lakini vile vile Tanzania nzima. Kuna mnara ambao umeweza kujengwa mnara mmoja, lakini watoa huduma wote wakaweza kuweka pale vifaa vyao, na sasa katika chuo cha uongozi pale cha Mwalimu Nyerere pale Kibaha kimeweza kuwa sababu ya wananchi zaidi ya 100,000 wanapata mawasiliano, kwa sababu katika ule mnara kila kilomita 5 kusini, kaskazini, mashariki, magharibi wanapata mawasiliano sasa ya uhakika kwa watoa huduma wote, kwa maana ya Halotel, Tigo, Airtel, wote wanapatikana wanapokuwa kilomita 5 kutoka kwenye ule mnara. Kwa hiyo nipende tu tena kusema naipongeza sana TTCL kuanzia makao makuu, lakini mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, na ninaamini mikoa mingine yote nitaitembelea na kazi nzuri inaendelea kufanyika. Lakini yote haya yanawezekana ni kwa sababu Mheshimiwa Rais amedhamiria kuifanya Tanzania isiwe kisiwa, Tanzania iweze kukua kidigitali, na tunajionea hapo mitambo ya fedha nyingi imeweza kufungwa. Hapa ni jengo jipya na mitambo mipya. Kwa hiyo ni fedha ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuitoa wananchi wake waweze kufurahia ukuaji wa teknolojia ndani ya nchi. Lakini vile vile nipende tu kusema kwamba shughuli inayofanywa na TTCL ni kazi kubwa sana, na uendelezaji wa ujenzi wa mkongo wa mawasiliano wa kitaifa ni kazi kubwa inayoendelea kufanyika kwa Tanzania nzima. Ni wilaya 139 tunazozitarajia ziweze kufikiwa na mkongo wa taifa, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza tayari wilaya 108 tumeshaweza kuzifikia na mkongo wa taifa, na kufikia mwezi Juni hizi wilaya ya 31 zilizobaki na zenyewe tunatarajia tuwe tumeweza kuzifikia kwa huduma ya mkongo wa taifa. Lakini lengo la kufikia wilaya hizi ni kuona sasa Tanzania isibaki kisiwani, Tanzania isibaki chini Teknolojia kama tunavyokumbuka, Mheshimiwa Rais alituagiza mimi pamoja na Mheshimiwa Waziri wetu Jerry Silaa kuhakikisha kuona kwamba TTCL inakwenda kujiendesha kibiashara, na TTCL tena kujiendesha kibiashara ni kwa kuendelea kuimarisha mkongo wa taifa. Tunaona kabisa awali mkongo wa taifa ulikuwa una uwezo wa kutoa huduma kwa 2 gigabytes, lakini sasa hivi umeweza kuwa upgraded kufikia 2 terabytes. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana kwa sababu tutaendelea kufikia nchi zote za Afrika Mashariki na zile nchi za SADC tutakwenda kuzifikia kwa kutoa huduma bora ya mtandao wa mawasiliano ya data. Lakini vile vile tunaweza kuona kwamba nchi nyingine kama Kongo na yenyewe pia tunatarajia kwenda kuifikia, lakini tuna uwezo wa kufikia dunia nzima kwa kushirikiana na taasisi zisizokuwa za kiserikali kama Seacom, lakini vile vile Easy, lakini tuna 2Africa. Hawa wote tunaendelea kushirikiana nao, wao ni mkongo kutoka baharini. Kwa hiyo mkongo wetu wa taifa unaunganika na mikongo baharini ili kuweza kufikia dunia. Tunaweza kufikia nchi zote za ukanda wa Asia, lakini vile vile Ulaya, Marekani, kote tutaweza kufikia na tutaendelea kuboresha kila hatua kwa hatua kwa sababu ya mashirikiano. Maeneo ambayo mkongo wa taifa umeweza kufika na sehemu nyingine unakuta kuna mawasiliano mengine labda ya Seacom au Easy ama 2Africa au wenzetu wa Mombasa Kenya wana miundombinu yao. Wote hawa tuna uwezo wa kubadilishana miundombinu kwa kuunganisha pale ambapo yeye labda hafiki South Africa na sisi tayari tunafika, basi tunaunganisha na mwisho wa siku tunajikuta kwamba sasa Tanzania tunakwenda kuboreka sana kimawasiliano na TTCL inakwenda kutumika, inaenda kutoa biashara nzuri sana kwa sababu tayari sasa tutaendelea kuongeza idadi kubwa ya watumiaji ndani ya nchi na nje ya nchi, nchi za Afrika Mashariki, nchi za SADC, na sasa tunataka kwenda mbali zaidi hata Ulaya. Hivyo tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi hii kubwa, na sisi kama Wizara ya Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, kwa kumsaidia Mheshimiwa Waziri wetu Jerry Silaa, tumesema tutahakikisha tunafanya kazi usiku na mchana, na niwapongeze sana TTCL kwa umoja wao, kuanzia makao makuu lakini na mikoani.